Limechoka niligalagaze, halina meno ilo Simba.
Aha, ni tabu tena ni tabu kweli kweli, unaambiwa huo ni ushamba. Ebane, hatimaye Harmonize ameachia video ya ngoma yake inayoitwa Ushamba. Ni ngoma yake ya kufungia mwaka huu 2020. Ameachia leo hii tarehe 8 mwezi Novemba mwaka huu 2020. Kama unakumbuka, audio imeachiwa masaa fulani hivi asubuhi, majira fulani asubuhi, au video ikiachiwa majira fulani hivi ya jioni. Huenda alikuwa anapima upepo aone unaendaje endaje, na ameona unaenda vizuri, ameamua kuachia na video ya ngoma hiyo ya Ushamba. Video ni kali kweli kweli, na ndiyo ngoma ambayo inafunga mwaka kwa upande wa Harmonize. Hatujui wasanii wengine watafunga kwa ngoma gani mwaka huu 2020. Msanii kama Rayvanny, Vanny Boy, msanii kama Diamond Platnumz, msanii kama Alikiba, msanii kama Zuchu, Nandy na wasanii wengine kadha wa kadha. Hatujui watafunga mwaka huu kwa staili gani, au hizo ngoma ambazo wameachia before ndio zitakuwa ngoma zao za kufungia mwaka, we don't know. Lakini chochote kinaweza kutokea cause ndo kwanza tuko mwezi Novemba, ndo kwanza tumeuanza mwezi Novemba. But video ya ngoma ya Ushamba ni kali, nimeitazama yote na mkono wa Hanscana umehusika humu ndani, chini ya Hanscana Brand. Hongera sana Hanscana, anazidi kukua siku hadi siku na anazidi kuwafanya wasanii wetu zile safari za kupaa mpaka huko South Africa au nchini Nigeria au nchini Marekani kwenda kushoot video kule, nowadays kidogo naona kama zimepungua hivi. Ni kutokana na uimara wa video production kwa makampuni yetu ya hapa hapa East Africa. Kampuni kama Zoom Extra chini ya Director Kenny, kampuni kama Hanscana Brand pia chini ya Hanscana, wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha wasanii wetu zile safari kidogo zinapungua. So video imeshutiwa na Director Hanscana chini ya Hanscana Brand na imefana kweli kweli humo ndani. Nimependa kuanzia dressing code, so hongera sana kwa mbunifu wa mavazi ambaye amehusika ndani ya video hii ya Ushamba. Kama kawaida Harmonize hawezi akashoot video kuanzia mwanzo mpaka mwisho asifunue kidogo kifua chake kionekane. So kuna muda alikuwa kifua wazi, lakini kuna muda akavaa hizo codes. Kama unavyoona amependeza kweli kweli, lakini hereni yake kidogo inanipa mashaka hii. Kuna hereni ambayo alikuwa amevaa wakati yuko kifua game, kidogo naona imewashtua watu wengi. Lakini video ni kali, imependeza kuanzia locations, ukija set zote ambazo wamezitengeneza zimependeza kweli kweli, creativity kama yote. Lakini kitu kikubwa ambacho kimewashtua watu wengi zaidi ni baada ya Harmonize kumtumia yule Diamond wa Buza au Diamond Feki au Diamond Rapper ndani ya video yake ya Ushamba. So watu wengi wakaamini kweli kabisa huenda lengo la Harmonize lilikuwa ni kumrushia jabari au dongo au vijembe nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. So kwa wale ambao kidogo walikuwa na mashaka kwamba huenda bana Harmonize hajamaanisha Diamond Platnumz, unaweza kuona ndani ya video ametumika Diamond wa Buza yule. Ujamaa aliwahi kujitokeza na kudai kwamba anafanana na Diamond Platnumz, so akawa maarufu sana mitandaoni. Kitendo cha Harmonize kumtumia huyo mwamba ndani ya video yake kimewadhihirishia watu wengi kwamba maana yake ilikuwa ni kutupa jabari kwa nguli wa muziki huu wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Na huyo jamaa alionekana wakati Harmonize anaimba ule mstari wa malijendi si wamerudisha vita, wanaofia eti jeshi anawapita bila sababu, wananikunjia ndita. He, huo ni ushamba. Jamaa katokea wakati Harmonize anaimba limechoka acha niligalagaze, halina meno ilo simba zee, likila demu lazima litangaze, huo tunaita ushamba. So alikuwa anamaanisha huenda Diamond ana tabia hizo, we don't know according to yeye. So ni jabari ambalo amelirusha upande wa pili na amelidhihirisha ndani ya video yake ya Ushamba. Ameona kwenye audio design fulani kama hatujamuelewa vizuri hivi, au pengine baadhi ya watu walihisi huenda hamzungumzii Diamond Platnumz. Amethibitisha ndani ya video yake ya Ushamba kwamba lile jabari bana au lile dongo au kile kibomu alikuwa anamrushia nguli huyo muziki wa Bongo Flava. Hapa anamzungumzia Diamond Platnumz.
Kuna codes fulani alizivaa kwenye ile seti ya red. Madancers walikuwa wamevaa red and yellow, alafu yeye akavaa yellow tupu. Alipendeza kweli kweli, na ile seti walitengeneza vizuri kweli kweli, so imeng'aa na imekaa mahala pake. Kuna hiyo amevaa white full, amependeza pia. Nimekuambia kwamba nimependa kuanzia location zote, lakini pia mavazi, bila kusahau sets kwa zile shots za indo, lakini pia creativity yote ambayo imetumiwa ndani ya video, cause kila tukio walikuwa wanamuonyesha muhusika kwa vitendo. Mfano anapoanza kusema kwamba pesa ya kulipa guest unayo, ila nyumbani familia inapiga miayo. Tukaonyeshwa na uhalisia wa kile kitu ambacho alikuwa anakiimba, na hivi ni vitu ambavyo vinatokea katika maisha ya kila siku, vinatokea kwa baadhi ya watu. Kuna baadhi ya wanaume pesa ya kwenda kulipa guest aende akaenjoy na mtu mwingine ambaye si mke wake wala mpenzi wake anakuwa nayo, lakini nyumbani haachi kitu. So ni vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu ya kila siku. Harmonize anadai kwamba huo ni ushamba. So kuna baadhi ya vitu ameviimba vina maana kubwa sana, lakini vingine vile vibomu vya hapa na pale sidhani kama vina maana. Maybe pengine ni kujaribu kuupa wimbo promo uzidi kuangaliwa na watu wengi zaidi na zaidi na zaidi. Kuna mstari mwingine anasema kwamba inaboa kudadadeki, dereva wa Uber hataki kuovertake, eti kisa pesa iongezeki. Huo ni ushamba. Hii pia ishawahi kunitokea. Madereva wengi wa Uber waga wana tabia ya kudelay ili mzigo uongezeke, yani pesa ziongezeke, pesa iwe nyingi. So ni baadhi ya vitu pia ambavyo vinatokea kwa baadhi ya watu kwenye maisha yetu ya kila siku. Ameimba vitu vya maana, lakini kuna vitu vingine sidhani kama vilikuwa vina umuhimu wa kuviimba. Pengine alikuwa anahitaji kuipa ngoma promo na watu waifuatilie na vitu kama hivyo, lakini sidhani kama kulikuwa kuna umaana wa kurusha vibomu upande wa pili. Kuna shoti moja pia imenivutia sana, ile ambayo inamuonyesha akiwa kwenye kibwawa fulani hivi, alafu akatengeneza zile balloon za red, na pia akavaa nguo fulani hivi na tai akapiga red, so akamechisha fulani hivi. Ni shot moja ambayo nadhani kwa watu wengi wanaopendaga kuona video inakuwa na ubunifu mkubwa wameipenda sana ile shot. So video imetulia, imepoa, color grading kali. Nimependa karibia kila kitu, japo hakuna kitu ambacho hakikosi kasoro, ila nikiziongea kasoro hapa sidhani kama zitakuwa zina msaada na sidhani kama zitakuza kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa. Cause akikuwa Harmonize, kiwanda chetu pia cha muziki kinakuwa. Niachie maoni yako hapo chini baada ya kuitazama hiyo video na Harmonize kumtumia yule Diamond rapper au Diamond wa Buza. Wewe umeionaje hiyo video na umeionaje hiyo ngoma? Je, ni kali, inafaa kufungia mwaka au jamaa kapuyanga katindiganya mambo? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Mido Simba, till the next time.
Pesa ya kulipa gesti unayo, nyumbani familia inapiga miayo, yanafurahisha ufanyayo, lazima utamalizia ni ushamba tu. Inaboa kudadadeki, dereva Uber taki kuovertake, eti kisa pesa iongezeke. Ni nini huo? Yupo kitandani kajilegeza, nguo kaziweka kwenye meza, nilishajipaka vya kuteleza, eti bebi leo Simba wanacheza. Ni nini huo? Ah, hazibandi matilio kutu na like picha za makalio yanatunzwa na wenzio, usijipe matamanio. Ni nini huo? Malejendi si wamerudisha vita, wanaofia eti jeshi anawapita bila sababu, wananikunjia ndita. Ni nini huo? Limechoka chatuligalagaze, alina meno ilo simbaze, likila demu lazima litangaze. Huo ni nini? Ah, shula wambagala, huna pakula pakulala, komenti ndefu kwa picha za Kajala. Ni nini huo? Amepanga nyumba huko Vingunguti, yuko Mbezi kwa demu, pesa tafuti. Vipi akikupiga?